So baada ya kupitia part ya ngapi, part ya pili, kuna hii part ya tatu. Sasa part ya tatu tutaongelea kuna kitu kinaitwa OSINT. Inamaanisha OSINT, inamaanisha Open Source Intelligence. So Open Source Intelligence ni kitendo, yani kama ninavyosema neno OSINT inamaanisha Open Source Intelligence. Tunasema ni kitendo cha kukusanya data ambazo zinapatikana public mtandaoni, si ndio hivyo? Kwa ajili ya kufanya research, si ndio hivyo? Labda research pia ku understand kitu fulani. So obvious kila mtu ni mtu wa OSINT, ila sema tu neno OSINT inakuwa ni gumu kwako. So ukisearch hapo kaandika neno OSINT, ukisearch neno OSINT tutakutana na maelekezo kuhusiana, naona kama yeah. So ukiandika neno OSINT anakwambia is a practice of collecting, analyzing and synthesizing public available information to answer specific investigative questions. It like used in cybersecurity, journals, law enforcement and corporate research. So ndo kitu kama hicho. So kwa mfano kwenye upande wetu sisi tutaanza na nini? Tutaanza kwenye kutafuta, labda seme natafuta nini? Natafuta kazi. So kwenye kutafuta kazi, let us say natafuta kazi ambazo zipo kwenye LinkedIn, ila mimi tech stack zangu labda seme ni Node.js. So nitaanza nitaandika site, sorry, nitakuja nitaandika site, si ndio? Site LinkedIn, linkedin.com, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? linkedin.com pamoja na slash ya nini? Ya nini? Ya jobs, si ndio hivyo? Slash ya jobs. Nitatafuta jobs labda zinazohusiana na node nini? Node.js kama ilivyoandika node.js, au nitasema tu node.js au node.js. So nikiandika hapa nakutana na results hizi hapa. Naandika 100 Node.js jobs worldwide. So nitasema labda hii hapa in United States, ndio hivyo, labda in title, ndio hivyo. So labda hapa naweza nikasema labda in title, ndio hivyo. Then nikasema let us say niandike USA, tuone kama itatupa results. So ndio hivyo. So unakutana, nimekutana na results zote za Node.js ila zinazohusiana na jobs ambazo zipo kwenye upande wa nini, wa USA. So ndio kitu kama hicho. So sorry. Then nitachukua hii, maana nimeipata hii nyingine hapa. So hii kwa ajili ya nini, USA. So then labda niseme, so nita let us say kwa mfano hapa nasema hivi, hii hapa ni ads market sponsored. Then kuna hii full stack Laravel Node.js. So nitaiclick labda hapo, then nione italeta results gani. So na kama mtandao wangu uko slow. So nakutana na hizi hapa job post zote zinazohusiana na Node.js. Kwa mfano hii hapa kuna backend developer, kuna hii backend Node JavaScript imekuwa posted tu nini 2 days before, si ndio ago. Then kuna hii Node.js software engineer. So unaweza ukawa unazilimit pia, labda nikasema labda let us say nikalimit labda ambazo zimekuwa posted ndani ya nini past 24 nini hours, ndio hivyo, ndani ya masaa 4 yaliyo masaa 24 yaliyopita. So nakutana na listi yote hii hapa. So ndio kitu kama hicho. Then kitu kingine naweza nikasema labda tech stack, sorry, tech stack naweza nikabadilisha. So Node.js nikaandika let us say nikaandika Golang, Golang. So nikiandika Golang, naona kwa nini mtandao wangu uko slow kidogo hapo. Nikiandika Golang nakutana na job posts zinazohusiana na tech stack ya nini upande wa Golang. So unakuta job post ni zote hizo worldwide. Then kuna hii hapa Golang jobs, kuna hii Phoenix in Phoenix, kuna in Canada, in Denver, in Estonia. So unaweza ukaandika labda tuseme ambazo zipo Spain, zipo South Africa. So naona kama source results zina default kule kule sa basi okay. So ndio kitu kama hicho. Then kitu kingine, so hapo utakuwa tu una change stacks. Labda kwa mfano hapa naweza kusema job stack, maana OSINT ni career. So sema OSINT job post inayohusiana na OSINT. Kwa mfano hapa nasema in United nini States. So nikija hapa in United States OSINT jobs, I don't know why ina default hapa, but it's okay. So ndio kitu kama hicho. Then kuna hii OSINT jobs, kuna Singapore, kuna Spain, Kitu kama hicho. Then kitu kingine ukiachana na jobs, natafuta slide au kwa ajili ya kutafuta slide au PowerPoint. So kwa mfano hapa nasema slideshare.net, natafuta slide zinazohusiana na microservice. So nakutana na slide share, labda sema hapa, labda tukasema nini, labda tukasema sio microservice, nasema event driven nini architecture, architecture. So hii hapa kwenye upande wa hii. So hii hapa kuna slide hii ya microservice inayoelezea kuhusiana na microservice kwa ujumla. Microservice ni nini, inafanyaje kazi, anaonyesha monolith pamoja na microservice, what ya microservice, then kuna independent deployable, kuna work together, kuna business domain. So kuna information nyingi. Kwa mfano hii ya event driven architecture. So event driven architecture tunakuta PowerPoint hizi hapa inahusiana na event driven architecture. So then nikasema labda slide inahusiana na computer nini networking. So kwa mfano hii computer networking, kuna basic of computer networking. So nakutana na hizi slide zote hizi slide. So maelekezo hapo ni mengi, information zipo nyingi, hatuwezi tukaziongelea zote. So pia tunakuta hizi hapa kitu kama hicho, si ndio? Sasa nijaribu kulimit niandike nini, labda nikaandika nini, nikaandika Musti, labda nikaandika Mbeya, let us say. So hii hapa naona ni CV, si ndio hivyo? Hii CV sijui ni ya nani, naye alikuja aka expose akaiweka huko. So kuwa makini sana na information unazoziweka online, maanake zinakuwa public, unaona hadi data zake hizi hapa. So kitu kama hicho. So baada ya hapo ukiachana na job posting na upande wa kutafuta slides, then kuna hii kwa ajili ya kutafuta nini, kutafuta tech stacks, ndio. So labda kwa mfano tunaanza GitHub, then nikasema docker-compose. So nakutana na maelekezo kiujumla kwamba kuhusiana na docker-compose kwenye GitHub nini account. So kitu kama hicho kwenye upande wa tech stack. Then part nyingine ukiachana, maana tumeongelea kutafuta nini, kutafuta job posting. So kwenye job posting hapa pia naweza kusema kuna hawa jamaa wanaitwa Well Found, Well Found, si ndio? Wanaitwa well nini found, wellfound.com, si ndio? Tuone. So nasema wellfound.com ina double L. So hapa nitasema in double L, then so unakuta hapa kwa mfano kwenye Well Found tunakutana hizi job posting zinazohusiana na Node.js. So kwa mfano hapa anasema hivi role Node.js, wanatafuta kwa mfano hawa kuna hawa, ndio kuna hawa. So data zipo nyingi, information zipo nyingi, namna tu ya kuzi leverage data zao. So sorry, chana Well Found, kuna hawa jamaa wengine wanaitwa nini? So hizi hapa zote, hizi data zote. Kuna hawa jamaa wanaitwa nini? Remote Hunter. Remote nini? Remote Hunter. Remote Hunter. So ni wa search hapa remotehunter.com. Remotehunter dot nini? Dot com. Dot com ni remotehunter.com naona. But it's okay. So ndio kitu kama hicho. So kwa kutafuta michongo hapo. Then tumeongelea kwenye job posting, tumeongelea kwenye slides, kwenye kutafuta job posting pia tumeongelea nini kwenye tech stack. So tunakuja hapa kwa ajili ya kutafuta nini, company nini, company profile au company information. So kwenye company profile tunakuja tunaitumia tu hii, ila hapa tunakuja let us say tunasema labda tukasema kwenye upande wa github.com. So kwenye github.com nakutana hii hapa, mfano hii ni gist file, kuna hawa Qatar Airways. So taarifa zipo nyingi sana, si ndio? Zipo nyingi sana. Kwa mfano hapa anasema hivi company profile, anaeleza maelezo sijui ya nini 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 na nini. So but position looks like it is an advert. So kitu kama hicho. Then ukiachana company profile, so hapa nitasema labda nikasema labda CRDB Bank, CRDB nini bank .co dot nini .co.tz, sio .co.tz. So unakuta company profile ya CRDB. Kwa mfano hapa anasema maelekezo ya mkutano sijui wa nini ya hapo, so kitu kama hicho. Kwa mfano kuna hii folder la mahusiano nini, maelezo kuhusiana na vendors sijui nini, ni mikataba hii, then kuna information hizi hapo, sio kitu kama hicho. So company profile, that is for company profile. Then another thing naweza nikasema labda hapa pia nikasema labda sio CRDB, nikasema PBZ Bank, let us see if it works. So kwenye PBZ anasema People's Bank of Zanzibar, kuna maelekezo hapa jinsi ya kuopen account, audited financial statement, so kitu kama hiyo. So unakuta slides zinaeleza maelezo yote hapo. Then kitu kingine ukiachana na hii hapa, naweza nikasema labda nisende kwenye CRDB nikasema Vodacom, sio hivyo? Vodacom, kwa mfano hapa anasema Vodacom, sijui maelezo haya. So then unaweza ukabadilisha information tofauti tofauti ukapata information fulani. So kwa mfano kitu kingine tunaweza tukaangalia data gani zimekuwa exposed. So kwenye data zimekuwa exposed ni muhimu ukazingatia zile. Kuna OSINT, kuna vitu vya kuzingatia. So kwa mfano kuna wale jamaa wanafanya bug bounty. Then kwa mfano hapa nikasema nikaichukua hii, si ndivyo? Nikasema file type, nikasema env, si ndivyo? Env labda nikasema labda seme github.com, github.com. So unakutana na issue kuhusiana na env. So kwenye kwa mfano hii anasema app.env, unaweza ukakuta mtu ameacha public key yake, si ndivyo? Au data fulani, si ndivyo? Then nikasema labda huyu hapa, si ndivyo? So kuna taarifa nyingi, kwa mfano huyu anasema hizi hapa env data. So unaweza kukuta hapa umekutana na keys zake. Umeona, kwa mfano huyu anasema vite weather key. So unakuta huyu ameexpose information zake hapa zipo public, ambapo mtu anaweza akaitumia hii, ambapo kitu kama hiyo anaweza akatumia labda tuseme ni kama ni inahusiana na kulipia, unakuta anashangaa, mbona charges zimekuwa kubwa, kumbe kuna data zake aliexpose, mtu mwingine amekuja amezitumia. So ndio kitu kama hicho. So hapo ndo kwenye upande wa env. Then si ndio hivyo, kuangalia exposed data, si ndio hivyo? Then kitu kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba labda maana almost tumemaliza kwenye part, yani kukusanya taarifa ambazo ziko available, then kwenye company profile presentation, kutafuta job posting. So pia kitu kingine naweza nikasema kitu gani ambacho tunaweza tukasimplify, nikasema kutafuta sites labda zenye domain fulani, nikasema site level CRDB Bank, yeah. So site yoyote yenye hii hapo. So then utakutana na hizi sites zote. Kwa mfano hii kuna hii sadaka, si ndio hivyo? Labda unakutana na subdomain, kuna hii ya smart, si ndio, smart police, kuna hii ya lipa hapa. So unakutana na data nyingi zote hizi ambazo information kuhusiana na subdomains, ndio hivyo. Hii hapa anasema hivi, badili taarifa za sadaka za msikiti. So unajua kabisa CRDB kumbe wako poa, wamejiongeza pia kwamba wana data kwa mfano kuhusiana na msikiti, si ndio hivyo? Then kuna hii smart, I don't know nini but sijajua. Then kuna hawa watu walipa kitu kama hiyo. Na kuna sehemu pia ya kujisajili, unaweka main card number, so kitu kama hicho. Then naweza nikasema labda nika expose hapa. So ndio hivyo. So that's all for part 3 ya open source intelligence. So tumeshajua nini maana ya open source intelligence, open source intelligence inafanyaje kazi, namna gani tunaweza tuka leverage data, namna gani tunaweza tukafanya tukaziprotect hizo data. Kwa mfano kwenye kuna baadhi ya makampuni kuna wale watu wanaitwa nini, wanaita kama sio ni offensive, ambao watu offensive wao ndo wanakuwa wanatafuta hizo data kuangalia kitu gani kimekuwa exposed, then wanakuwa wana protect. So kuna namna mbili, kuna wengine ambao wanakuwa na kazi ya kuattack, kuna kazi wengine wanakuwa kwenye upande wa defensive. Anasema kuna red teaming na blue teaming. So that's all for part 3. Thank you.